Diana, mimi kama nilivyokuambia, dhamira yangu ni kuwa na wewe katika mahusiano. Sasa sielewi ugumu unatoka wapi.
Jamani, Mungu huyu. Kwa hiyo unanipenda?
Ndiyo, mimi nakupenda. Na kama utaridhia, huo mke wangu wa ndoa.
Dunia simama nishuke mimi, maana hii safari imenishinda. Kakaangu, leo acha nikwambie ukweli. Sio kwamba sikuelewa unachoniambia, nakuelewa sana. Ila hapo kuna vitu viwili. Na katika vitu hivyo viwili, moja wapo ndio kinafanya mimi nisiwe na wewe. Mtu akikuangalia kwa haraka haraka, unaonekana ni mwanaume gentleman kabisa. Ila tatizo, una sura ya madebe. Na ndio hicho kinachonifanya mimi nisiwe na wewe. Na endapo siku ikatokea mimi nikawa na mahusiano na wewe, sio kama nitakuwa nimekupenda, bali nimekusaidia tu. Na naamini huko nyuma ulikuwa na mahusiano yako. Basi mpate mwanamke mmoja wapo na ukamuuliza, atakwambia ukweli. Ila hapo kuna vitu viwili. Na katika vitu hivyo viwili, moja wapo ndio kinafanya mimi nisiwe na wewe. Mtu akikuangalia kwa haraka haraka, unaonekana ni mwanaume gentleman kabisa. Ila tatizo, una sura ya madebe.
Toka jana akili yangu haiko sawa kabisa. Maneno yake yananichanganya sana. Hii sura ya madebe ni nini? Nashindwa kuelewa kabisa. Lazima nipate msaada. Inawezekana na maana kubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiko ndicho alichokwambia huyo mwanamke, sio?
Ndiyo, hivyo ndivyo alivyoniambia yule binti, na najaribu kutafuta maana, nashindwa kabisa. Alikuwa na maana gani kuniambia mimi nina muonekano wa gentleman lakini nina sura ya madebe? Hili jambo limenifanya nije kwako muungwana, ili huenda nikapata maana ya hili jambo, kwa sababu wewe ni muungwana, basi naamini Kiswahili hakitakusumbua.
Ah, ni kweli mimi ni muungwana na ni mjuzi sana wa Kiswahili, lakini katika hili kidogo huyu binti ameniacha. Najaribu kutafakari hii madebe ni kitu gani? Unajua hata mimi sielewi kwa kweli, madebe ni kitu gani? Ni kitu ambacho kinaonekana au ni kitu gani? Sielewi kwa kweli. Nimekumbuka sasa. Unajua kuna mwaka mmoja niliwahi kulisikia hili neno kutoka kwa binti mmoja hivi. Huyu binti alikuwa na mtoto wake mdogo. Mtoto wake siku moja alikuwa anacheza na wenzake. Hiyo siku huyu binti akaamua kumletea mtoto wake zawadi. Lakini hii zawadi kwa alivyoniambia ni kitu fulani hivi ambacho kina taswira ya madebe. Lakini kwa kuwa na mimi nilikuwa na haraka, sikutaka kumuuliza iko kitu chenye taswira ya madebe ni kitu gani. Lakini kwa namna alivyonisimulia yule binti, aliniambia Siku ile ambayo alimpelekea mtoto wake zawadi, kuanzia siku ile mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe, huyu binti amekuwa na ugonjwa wa kushtuka shtuka. Sasa labda nikushauri kitu kimoja. Nenda kwa huyu mwanamke ukamuulize yeye juu ya alichokwambia, pengine yeye ndo atakuwa na majibu sahihi.
Sasa bwana muungwana, kama kwako nimekosa majibu ya maswali yangu, nafikiri kwake nitaweza kupata solution kweli?
Kwake lazima upate kaka. Hii ni kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amekwambia hayo maneno na yeye ndo anajua maana kitu alichokwambia.
Na kuna kitu nakumbuka ambacho nacho kinazidi kunipa ukakasi zaidi. Maana alizungumza kwamba hata kama itatokea siku atakuwa na mimi, basi atakuwa amenisaidia tu na sio kunipenda. Na kama nabisha, basi nijaribu kuwauliza wasichana ambao nishawahi kuwa nao hapo awali, nao vile vile watakuwa wamenisaidia tu na sio kunipenda.
Hapa sasa naanza kuelewa. Inawezekana wanawake wanalijua hili. Mimi nadhani fuatisha ushauri wa huyu mwanamke. Watafute baadhi ya wanawake ambao walikuwa nao katika mahusiano, waulize kuhusu hili. Pengine watakwambia ukweli. La hasha, ukiona unashindwa basi mfuate huyu mwanamke atakwambia ukweli. Lakini kwangu mimi kama muungwana, kiukweli nimechemka. Hii sura ya madebe sijui ni kitu gani. Kiukweli kabisa, nisiongope. Hii sura ya madebe sijui ni kitu
Basi sawa, mimi nimekuelewa sana bwana muungwana.
gani. Ndio maisha kaka. Maisha yana mtihani. Unaweza ukaambiwa kitu mpaka ukashangaa hiki ni nini.
Kitana. Kitana.
Nani?
Choo.
Nani mwenzangu?
Wewe toka hapa na moja unione.
Kwani wewe una jina? Fedhuri mkubwa usiokuwa na hayo, usiojua vibaya wewe. Ukasimama mwenyewe ukajikuta mwanaume kama umekamilika. Hivi unajielewa wewe? Nisikize nikwambie. Fedhuri mmoja wewe. Mimi nilishakwambia kwamba mimi na wewe tulishamalizana. Kilichokusababisha leo ukaja hapa ni nini?
Kitana. Kuna kitu ambacho wewe ukijui. Sawa. Kilichonileta hapa mimi na vitu hivi viwili. Jambo la kwanza kabisa, hapa kuna damu yangu. Sijui unanielewa vizuri. Na jambo la pili, wewe ni mzazi mwenzangu. Lakini jambo la tatu, nina jambo binafsi ambalo nataka kuzungumza na wewe.
Hivi leo hii umejua kwamba kwangu kuna damu yako wewe shetani wewe. Umekaa kabisa umejiachia mimi na wewe, mimi na damu yangu kwako. Umeenda kuutembeza huko umeurudisha sasa umelala kama golikipa wa Simba. Una haya wewe fedhuli mmoja wewe. Nisikize nikwambie kitu. Kacheza unakochezaga. Mimi sijakwambia kama nimeshindwa kulea. Alafu kingine ninachokuambia tena utege masikio yako nisikie panzi wewe. Umenielewa vizuri? Kichwa chako kama cha Ramadhani. Nisikilize vizuri shetani wewe. Ninachokuambia iwe mwanzo na mwisho. Sijashindwa kulea mtoto wangu mwenyewe. We! Niache na maisha yangu. Mtoto wako nishakwambia ukimhitaji utamkuta kwa mama yako.
Kitana, Kitana. Naomba usifike mbali huko kote unakofika. Sawa? Lazima ukumbuke kwamba sisi ni watu ambao tulifanya mengi sana mimi na wewe. Eh? Sasa kwa nini unanipa maneno makali na mazito kama hayo? Alafu tambua kuna watoto wanasikia, unawakaririsha nini Kitana? Eh? Unawakaririsha nini watoto?
Kama ungekuwa unampenda huyu mtoto tungeendelea toka zamani. Ila zamani unaona mimi sina thamani, ukaniacha na mtoto kwa sababu unajua sana nanuka maziwa. Leo hii unaona kwamba nishakuwa binti, yuko vizuri, kisingizio mtoto. Sijashindwa kulea mwanangu. Mimi nina uwezo wa kulea mwanangu, wala sina shida. Ila kama ukimhitaji mtoto wako, utamkuta kwa mama yako. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga pa kwangu. Shetani mmoja wewe. Sura kama kikombe cha uji. Suruali imekubana kaka shako. Peleka huko.
Kitana.